Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja Ayoub Mohamed Mahmoud amesema sio jambo la busara kwa masheha kuwabagua na kuwakosesha huduma wananchi kwa sababu ya tofauti zao binafsi. Akizungumza na masheha afisini kwake Mkokotoni, amesema kumtenga mwananchi na kutompatia huduma stahiki ni kumkosesha haki yake ya msingi. Mheshimiwa Ayoub amesema kazi ya usheha inahitaji busara na kuzingatia sheria za tawala za mikoa zinavyoelekeza katika utekelezaji wa majukumu yao.
Ibueni maendeleo ili wananchi wapate maendeleo. Msibague watu kwenye utoaji wa huduma hasa za msingi. Wapeni watu huduma kwa usawa. Kila mwenye haki simamia haki yake, usifanye vinginevyo. Vyeo hivi ni mambo ya mpito. Leo mimi mkuu wa mkoa, lakini mwenye mamlaka ya kuniteua leo hii anaweza akanifuta uteuzi wangu nikawa ni mwananchi wa kawaida. Nitahitaji huduma ya mkuu wa mkoa atakayekuja baada yangu. Matendo yangu yatamfanya aje anihudumie vizuri au aje aniadhibu. Leo hii wewe ni sheha, mwenye mamlaka ya kukuteua akitengua leo uteuzi wako, utakuwa si sheha, ni mwananchi wa kawaida. Yule uliyemfanyia vibaya maskini pengine ndo anaweza kuwa sheha, unakuja kumwangalia. Kwa hiyo lazima tuzingatie haki kwenye utoaji wa huduma, tuzingatie haki kwenye utatuzi wa migogoro, tuzingatie haki kwenye kila jambo tunalolifanya, na huo ndio msingi wa maendeleo ya sheria. Mtapata ushirikiano kutenda haki, mtapata misaada mbalimbali kutenda haki, watu watayaona, wala hamtowaita, watakuja wenyewe. Hiyo ndio faida ya kutenda haki. Lakini pia mtaishi maisha ya amani baada ya usheha.
Baadhi ya masheha waliopatiwa mafunzo elekezi ya kutambua majukumu yao katika utoaji huduma kwa wananchi wamesema watahakikisha wanasimamia utatuzi wa migogoro ili kupata fursa ya kutekeleza shughuli za kimaendeleo.
Na tuweze kuwatumikia wananchi bila kujali imani zao za dini na mambo mengine walionayo. Hata kama tumekosana, basi tuwe tumekosana tu kijamii, lakini kihuduma tunapaswa kumpa kila anayestahiki kupewa, mwananchi wako apewe huduma hizi.
Lakini changamoto kubwa zangu mimi zilikuwa za wafugaji. Nikiletwa zile kesi za wafugaji huwa na kama ndogo ndogo tu naihukumu mwenyewe tu kama sheha. Kama ikinishinda naipeleka kwenye kamati, nashirikiana na kamati tunaihukumu.
Mafunzo ambayo imekuja kutupa mwamko na mtazamo wa vipi sheha anatakiwa aendeshe shughuli zake za kila siku.
Nikiripoti mimi ni Usi Musa.